Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la kusudi. Tayari tumeshafanya zaidi ya video 15. Kwa kama ukufuatilia, ninakushauri ufuatilie kwenye YouTube zinapatikana. Na leo tunaendelea na darasa la kusudi, na kwenye video zilizopita tulikuwa tunaangalia mambo muhimu ya kufahamu kuhusu kusudi. Kusudi lako lilikuwepo kabla yako, kusudi lako lilikuwepo kabla yako, lakini pia thamani ya maisha imefichwa kwenye kusudi, kwenye kulijua kusudi na kulitumikia. Urefu wa maisha yako umefungwa kwenye kusudi, na umri hauzuii kulijua na kulitumikia kusudi. Kwenye kusudi lako ndio uwanja wako wa nyumbani. Kila aliyezaliwa analo kusudi. Na namba 7 ambayo tuliishia hiyo, tulimalizia hiyo, Mungu ameamuru baraka yako iende kule ambako kusudi lako lipo. Na leo nataka tuanze pointi namba 8 ambayo ni pointi ya muhimu sana kwa ambayo itakuhamasisha kujua kusudi lako. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi. Na utanisamee, ni very unfortunate kwamba watu wengi hawajaanza kuishi. Watu wengi hawajaanza kuishi kwa sababu kama haujajua kusudi na kuliishi, maana yake hauishi. Hauishi. Kwa sababu kuishi ni zaidi ya kuwa tu una exist, kupumua. Kuishi ni kufanya kile ambacho Mungu amekuumba kukifanya. Kwa mfano presence, kwa mfano ukiwa umeajiriwa kwenye kampuni fulani, unaonekana sio presence yako tu inakuwepo pale, ni pale ambapo utafanya kile ambacho uliajiriwa kukifanya, ndipo utaanza kuonekana wewe ni sehemu ya watu wanaoishi kwenye ile kampuni. Kwa hiyo hicho ndio ninachomaanisha. Yaani kama nimeajiriwa kwenye kampuni fulani, alafu nina wajibu wa kufanya 1 2 3, lakini nikifika pale sifanyi ninachotakiwa kufanya, manake mimi ni kama mtu asiyekuwepo kwenye ile kampuni, kwamba upo kama haupo, ndio ninachomaanisha. Kama Mungu wakati anakuumba alikuwa na wazo huku duniani, alikuwa na jambo, ana idea, ana kusudi ambalo anataka lifanyike. Alikuwa ana project yake anataka ifanyike. Kwa hiyo akakuumba na kukuwekea kila unachohitaji ili ukija duniani uanze kufanya hiyo project yake. Sasa unakuja duniani alafu unafanya vingine na sio kile umeumbwa kufanya. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho ni kama mtu asiyeishi, ni kama mtu ambaye aishi. Unapumua, ni kweli, unatembea, kuna kitu unafanya, inawezekana unachofanya kinakupatia hela, lakini hatujaumbwa tu ili tupate hela. Yaani hela sio kusudi. Hela sio kusudi. Hela inatakiwa ije wakati unatumikia kusudi, lakini sio utafute hela nje ya kusudi. Yaani unapata hela nje ya kusudi inakuwa haina maana, ile hela haina maana. Biblia inasema itamfaidia mtu nini akipata ulimwengu wote akakosa uzima wa milele, akapata upotevu wa nafsi yake, asifanye kile ambacho alitakiwa kufanya. Kwa hiyo maisha, watu wengi hawajaanza kuishi. Utaanza kuishi pale ambapo utagundua kile ambacho Mungu amekuumba kufanya na utaanza kukifanya, na utaanza kukifanya. Kama unafanya kile ambacho Mungu amekuumba kufanya kwa sehemu na hujui, labda hujagundua pasei, lakini kuna namna, pamoja na kwamba una uhakika, lakini uko kwenye ile njia sahihi, maana yake unaishi kwa sehemu, kwa sababu ukiwa hujajua kitu ambacho umeumbwa kufanya na unakifanya, kuna namna utakifanya kwa mkazo, kwa msisitizo na kwa ubora. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua ili ufanye kwa mkazo, ili uishi kwa uhalisia. Kile ambacho maisha halisi naweza kusema yanaanza pale ambapo utagundua kile ambacho utakuwa tayari kuyatoa maisha yako yote kwa ajili yake. Nikikuuliza ni kitu gani ambacho ukitaka kuelewa hiki ninachosema, weka hela pembeni. Tufanye uhitaji kabisa hela. Hela sio uhitaji. Hela sio uhitaji kabisa. Ni kitu gani ambacho unaweza kujitoa kwa nguvu zako zote kukifanya hata kama upate hela yoyote? Hicho kitu inawezekana ni kitu cha kusudi. Unajua watu wengi kwa sababu ya uhitaji wa hela Wakati mwingine tumetoka kwenye laini zetu za kusudi kwa sababu tunafanya vitu kwa nguvu kwa lengo la hela. Sasa Mungu anataka ufanye kitu kwa nguvu kwanza, kwa sababu ni kila umeumbwa kufanya. Alafu ukifanya hivyo hela itakuja. Nafikiri niliongea nyuma, Mungu alivyotudesign, alivyotuumba, Mungu ametudesign tuishi kwa kupitia makusudi yetu. Mungu alipomuumba Adamu, alimwekea kila Adamu anachohitaji ndani yake, na alimwekea uwezo wote wa kuishi huku duniani. Na wakati anaishi kusudi lake, kulikuwa na namna mazingira yataanza kumsapoti kimahitaji. Ndivyo ambavyo Mungu amekusudia. Mungu ametuumba tuishi kwenye kulitumikia kusudi letu, na wakati tunalitumikia kusudi letu kwa uaminifu, mazingira yaanze kutusapoti, na hapo ndipo sasa pesa ije na vitu vya aina hiyo. Kwa mfano Yesu alikuja kulitumikia kusudi lake duniani. Unaona, Yesu hakuwahi kupungukiwa mahitaji. Kwa nini? Kwa sababu unapolitumikia kusudi lako, unapoishi kwa kusudi, kusudi litaanza kuitikia kwa kukupa mahitaji, na ndilo kusudi la Mungu. Mungu hajatuumba tuishi kwa kufukuzia pesa kwanza, ametuumba tuishi kwa kufukuzia kusudi. Wakati unafukuzia kusudi, kusudi lako litakuletea pesa. Maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kusudi na au utagundua kile ambacho utakuwa tayari kuyatoa maisha yako yote kwa ajili. Kama hujagundua kile ambacho utakuwa tayari kuyatoa maisha yako yote kwa ajili ya hicho kitu, inawezekana haujaanza kuishi. Yesu akaongea statement yenye nguvu kidogo, yenye nguvu sana actually, kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 25. Anasema hivi, maisha je, si zaidi ya chakula? Maisha je, si zaidi ya chakula? Sasa hili neno chakula ni neno pana. Maisha je, si zaidi ya chakula? Maana yake kuna kitu fulani maisha yanamaanisha ambacho ni zaidi ya chakula. Maisha ni zaidi ya chakula. Maisha ni zaidi ya pesa. Maisha ni zaidi ya kuwa na nyumba nzuri. Maisha ni zaidi ya kuwa na gari. Maisha, mtu ambaye unajua ni rahisi kufikiri maisha ni kuwa na nyumba nzuri, maisha ni kuwa na gari, maisha ni kuwa na hela. Ni rahisi sana kufikiri hivyo kama hujapata nyumba nzuri, kama hujapata gari, kama hujapata hela. Ni rahisi kufikiri mtu ukimwangalia, hata watu tunasema ah, jamaa anaishi bwana, anaishi. Lakini nenda ndani ya moyo wake. Maisha ni kufanya kile ambacho umeumbwa kufanya. Hapo ndio maisha yanaanzia. Huyu mtu kama ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, ana pesa za kutosha, alafu kuna namna moyo wake hauna utoshelevu kwenye kile anachokifanya, huyu mtu bado hajaanza kuishi. Ndio maana unaweza kushangaa mtu ana nyumba nzuri, ana gari nzuri, ana pesa za kutosha, alafu amejiua. Kwa nini? Kwa sababu hivyo vitu havidefine maisha. Kuna kitu ambacho ukianza kukiishi utaanza kuona sasa ninaishi. Kuna kitu ambacho ukianza kukifanya utaanza kuona sasa ninaishi. Kuna kitu fulani kwenye maisha ukikigundua, maisha yanakuwa na maana kiasi kwamba hata ukikosa chakula, ukikosa mahitaji, bado maisha yanaendelea kuwa na maana, na hicho kitu kinaitwa kusudi. Kuna kitu ambacho ukikigundua kwenye maisha, ukianza kukiishi, maisha yanakuwa na maana hata kama ukikosa mahitaji fulani. Kwa sababu ya hicho kitu kuna utoshelevu wa kimaisha ndani. Yule ambaye amepata hela anaweza kukuambia kwamba hela haitakupa utoshelevu wa ndani. Sasa simaanishi hela ni mbaya, hela ni muhimu sana kwa kuendesha maisha, lakini hela inapaswa kuja wakati unalitumikia kusudi. Ni nzuri sana unafanya biashara ya kusudi, alafu ile biashara inakuingizia hela. Ni nzuri sana unafanya huduma una focus kwenye huduma yako kwenye kusudi, alafu namna unavyobadilisha maisha ya watu ndivyo ambavyo mwitikio unakuja back kwako na kukusababishia Mungu anakutana na mahitaji yako ya kifedha na mahitaji yako mengine, kuliko kufanya huduma unafukuzia hela. Yaani unafanya kwa lengo la kufukuzia hela, mwisho wa siku hata ukipata hela, kwa sababu lengo lilikuwa ni kufukuzia hela, kuna namna ya hali ya ndani ya kusudi haitakuwepo na hautafanya hicho unachokifanya kwa ubora unaotakiwa. Kwa maana yake ni kwamba Yesu anasema maisha je, si zaidi ya chakula? Maana yake ni kwamba kama sijagundua hicho kitu, hata kama nitapata chakula, Bado hivyo vitu vyote, chakula kwa maana ya nyumba na hivyo vitu vyote haviwezi kunipa maana ya maisha. Maana ya maisha inapatikana kwenye kulijua kusudi na kulitumikia kusudi. Nikishagundua kitu hicho ambacho ni kusudi, nitakuwa tayari kulipa gharama yoyote kuishi hicho kitu, kwa sababu hicho kitu ndio sababu ya kuishi kwangu. Yesu aliwahi kusema hivi, akasema hivi wakati wanafunzi wake wanamwambia Rabi ule, mwalimu ule, akasema mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Afu akaulizana, kwani kuna mtu alimletea chakula? Baadaye akajua, akawaambia chakula changu ndicho hiki, niafanye mapenzi yake Mungu, nikaimalize kazi aliyonileta. Kwa kimsingi Yesu alikuwa anasema hivi, chakula changu ndicho hiki, niliishi kusudi langu duniani. Kuna kitu ambacho ni kitamu kuliko chakula. Kuna vitu ukifanya unasikia ile hali ya ndani ya kuridhika ambayo hutaipata kwenye vitu, kwenye materials, kwenye chakula na vitu vingine. Kwa hiyo kila mtu lazima atafute hicho kitu ambacho kinaweza kumzalishia uvumilivu wa hali ya juu hata kabla hajapata hivyo vitu, hata kabla akijaanza kumletea hela, bado atakifanya kwa uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu kama hiki kitu hujakijua, hujakipata, hutakuwa na ile nguvu ya kuendelea kupush wakati akikuingizii kitu chochote. Watumishi wa Mungu wote wanaelewa, mara zote unapoanza huduma na kufanya kile ambacho Mungu amekuita kufanya, mara nyingi huwa ni kama vile hakuna faida yote ya kimaterial, ya kimahitaji. Kwa mara nyingi ni kama una push na huoni faida ya kimaterial, ya kifedha, kimahitaji na hivyo. Lakini nini kinakusukuma kuendelea? Ni lile kusudi. Na ukiendelea utashangaa baada ya muda kunakuwa na matokeo ya kimahitaji, kifedha na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo ambacho nataka ukione hapa, maisha halisi yanaanza pale ambapo utagundua kile kitu ambacho Mungu amekuumba kukifanya. Ukishakigundua hicho, utakuwa tayari kulipa gharama yoyote kukiishi, kwa sababu hicho ndicho sababu ya kuishi. Na unaweza ukagundua sasa, labda kwa sababu ya urefu wa hii audio, nataka hii video nataka niishie hapa, alafu nitakaporudi nitaanzia hapa. Mungu akubariki sana. Tunaendelea, hili ni darasa la kusudi na tutaendelea tena kwenye video inayofuata. Mimi ni Mwalimu Francis Langula, ubarikiwe, asante.